Yasin Samweka cross ndani huku. Oh, mwamuzi asema ni penalty. Mwamuzi Ramadhani Kayoko na anatoa kadi ya njano, anafunika mkwaju wa penalty. Tazama hiki kilichotokea, cross ile Yasin Salum Yesa boy, kulikuwa na hekaheka, mvutano hata katika engo hii. Oh. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Bao pekee aliyofunga ni katika mechi ya wiki ya wananchi. TK Master hatimaye Tuisila Kisinda. TK Master, jezi ya bahati 29 kwake, anafunga bao la kwanza kwa Yanga katika mchezo huu, bao la ku-equalize scoreboard, lakini bao la kwanza kwake katika VPL. Unaweza kusema welcome to VPL. TK Master amejigugwa sana, amejisachi sana kupata bao, hatimaye anamuuza Tanzaniani wa zamani Juma Kaseja, hodari wa kucheza penalty. TK Master anambia mimi ni master hodari sana kaka. Manuel Mvuyekure, Kenny Ali Mwambungu anamwekea Hassan Kabunda, nice pass. Hassan Kabunda anapata upenyo. Hassan Kabunda! Oh yes! Yes! Hassan Kabunda anasema jicho hili ni kama darubini, weka mkwaju wa mauaji, mkwaju wa kuwatoa KMC. Bao moja hivi la kikatili kweli kweli, bao la kileoni. Cedric Kaze, rangi yake inabadilika hafla. Nice control. Kabunda kahesabu 1 2 3, achia mkuki wa sumu ule, unakwenda wapi Metacha? Maisha sio mpira tu. Back on the net. Bao la kiulaya Metacha anataka kuacha roho pale pale, akasema tunawasikia watu wanasema marhaba Al Habib. Faridi bana ficha, weka cross ndani kule. Jean Baptiste Mugiraneza Migi Football Club, lakini CD Tenerife ya Hispania inamiminwa ndani kule. Waziri Junior Shentembo, kuna ujumbe anatuma pale kwenye fulana yake ile, kona maridadi, kona mashallah, ikichongwa na winga machachari, winga hatari Faridi Musa Malik, inamkuta the king of Kirumba Stadium, mfalme uwanja wa CCM Kirumba. Wow, wow, akipambana kuinusuru mfalme wa Kirumba, akianza kwa mara ya kwanza ndani ya Yanga katika msimu huu, anasema pesa kidogo tu KMC, nataka kuwafunga wananchi, pesa kidogo tu mnaringia bao la kuongoza. We are young. Mfalme ameunguruma. Hii ni sensational moment